Familia ya aliyekuwa waziri kwenye serikali ya awamu ya kwanza marehemu Jeremia Kasambala imelazimika kulala nje ya nyumba ya marehemu baba yao, wakishinikiza mpangaji aliyepanga kwenye nyumba hiyo kwa miaka 30 kutoka baada ya kushindwa kulipa kodi. Mwanahabari wetu Benjamin Mzinga ana taarifa zaidi.
Hatua hiyo imekuja mara baada ya ITV kukuta familia hiyo ikiwa nje ya nyumba ambayo ipo Oyster Bay plot number 361 Msasani Road mkabala na ubalozi wa Sweden jijini Dar es Salaam, huku ikishuhudia wanafamilia wakiwa wamelala kwenye sakafu, ambapo wameiomba serikali iingilie kati kupata haki yao.
Limetugusa, ndio maana tunahangaika, tunalala hapa kwa sababu mimi sijasomesha hata watoto wangu kutokea miaka 30 yote mpaka yote amefariki, hatujapata chochote. Watoto wangu hawajasoma, wamezuia nyumba hii, ndio tunadai kodi, bado wanatuzungusha kutulipa kodi. Sasa tunahangaika na watoto.
Kilio chetu bwana tunakipeleka kwa viongozi wa serikali, tunakipeleka kwa Mheshimiwa Rais, Waziri Lukuvi aweze kutusaidia kwa sababu ndugu mwandishi, sisi hii nyumba ni nyumba ya baba yetu. Baba yetu alifariki mwaka 1984. Kuanzia kipindi hicho nyumba imepangishwa miaka 30, lakini hakuna tunachofaidika.
Aidha, kuhusu kufuata utaratibu wa kimahakama katika utekelezaji wa zoezi la kumtoa mpangaji huyo, msemaji wa familia na msimamizi wa mirathi ambaye ameteuliwa na mahakama Bwana Enos Kasambara amesema.
Tukafuata taratibu mahakamani. Mimi nikachaguliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Nimekuja kwa mpangaji, hataki kunilipa kodi. Baada ya kuona kwamba hataki kunilipa kodi, mimi nikafuata taratibu zote, nikaenda kwa mtendaji, nikaenda polisi, nikatafuta watu wa action wa kuweza kufanya nini, kumtoa, kwa sababu alishagoma. Nimeshampa notice zaidi ya mara tatu kwamba kuanzia leo unatakiwa unilipe mimi kodi, sio mtu mwingine yeyote. Lakini huyu mpangaji cha kustaajabisha, jana baada ya kuona kwamba hafuati taratibu zote, nimeleta watu wa action wa kumtoa. Nimekuja na mwenyekiti wa mtaa. Baada ya kutoa taarifa polisi na polisi wote kukubaliana na mimi, nikashangaa huyu mpangaji amegoma kutoka.
ITV imezungumza na mmoja ya wanafamilia aliyefahamika kwa jina la Shayo kwa njia ya simu, ambaye amekiri kuwepo kwa mgogoro huo na sasa wanafanya taratibu za kumhamisha baba yao ambaye amedai ni mzee na ndiye anayeishi kwenye nyumba hiyo.
Ndani ya wiki 2 tutahamisha. Mimi nimesafiri kidogo, nisafiri kwa hizi sikukuu za Krismasi.
Naam.
Kesho kutwa narudi, nafanya moja kwa moja utaratibu ya kuhamisha. Maana nilimwelekeza Mr. Enos ndani ya wiki 2 huyo mzee ataondoka. Unajua anaumwa na miaka 80, lazima tumweke sehemu kimya salama, unajua apumzike tu. Kwa mtu ya umri hiyo kwa kweli inampa pressure sana.
Aidha, ITV haikuishia hapo, bali ilimtafuta mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ili kujua iwapo anafahamu mgogoro huo, na haya yalikuwa majibu yake.
Kikubwa zaidi ambacho kinabishaniwa hapa ni kulikuwa kuna mmoja wanaodaiwa kwamba ni wamiliki wa hiyo nyumba, alimpangisha mpangaji, lakini baadaye kwa kuna kesi ya uteuzi wa msimamizi wa mirathi. Baada ya msimamizi wa mirathi kuteuliwa, kulikuwa kuna shida fulani kwenye malipo. Sasa yule msimamizi wa mirathi aliyeteuliwa na mahakama wakakubaliana baada ya kukaa wao kama familia kwamba wamuondoe mpangaji huyu ambaye inasemekana aliwekwa na mmoja wa hao ndugu. Sasa shida iliyopo ni kwamba mpangaji alikuwepo hataki kuondoka. Kwa hiyo ndio nachoweza kukifahamu. Of course wamejaribu kupita kwenye mamlaka nyingine zote na nini za serikali, lakini bado huko hapo. So, sisi kama wasimamizi wa ulinzi na usalama kwenye mtaa tunahakikisha tu kwamba kunakuwa kuna ulinzi na usalama na kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kudhurika au kutatokea uvunjifu wote wa amani.
Nikiripoti kutoka Oyster Bay jijini Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.
Na mtazamaji, tunajiunga na Benjamin Mzinga ambaye yuko studio nambari 2, anazungumza na wakili Gabriel Masinga kuhusiana na migogoro ya upangaji.
Shukrani sana Abdalla Mwaipaya. Wakili, tujuze kwanza tufahamu sheria inasemaje ikiwa kama mtu amepewa oda ya mahakama anatakiwa ampelekee aidha yule mpangaji aondoke ama eneo linatakiwa kuvunjwa. Sheria inamtaka afanyeje yule? Maana tumesikia mara kadhaa na watu wamekuwa wakikaidi matukio kama haya.
Ya, asante mtangazaji. Kiutaratibu, ukishapewa amri hiyo ya mahakama, aidha unaenda jengo linaenda kuvunjwa au mpangaji anatakiwa kutoka, yule uliyebeba ile amri ya mahakama unatakiwa kupeleka kwa yule anayetakiwa kuondoka ama eneo lile ambalo linatakiwa kuvunjwa. Lakini pia uvitaarifu vyombo vya serikali za mitaa, mamlaka za serikali za mitaa, mwenyekiti mtendaji wa ile serikali ya mtaa au mwenyekiti wa kitongoji kama ni kijiji, ama mwenyekiti wa kijiji wa ile sehemu, kwa sababu wale ndo watu ambao wanaweza wakakusaidia katika kuweza kukamilisha kuona kwamba amri ile ya mahakama inatekelezeka bila shwashwashwa yoyote.
Haya, kwa upande wake yule ambaye anaona kwamba sasa pengine ile amri haijamtendea haki, yeye kwa upande wake anaona hastahili kuondoka ama eneo lile kuvunjwa, yeye inampasa kufanyaje kwa mujibu wa sheria?
Kwa mjibu wa sheria, ukiona amri ya mahakama, kwa mfano eviction order, amri ya kwamba ondoka kwenye jengo hili, ondoka kwenye nyumba hii, kwamba haijakutendea haki, una haki za msingi, cha kwanza lazima utii ile amri ya mahakama, ondoka, yani kwamba ondoka.
Kwa maana gani?
Halafu ukishaondoka, ukishaitii ile amri, then kinachotakiwa kufuata sasa, upeleke shauri mahakamani la kuipinga ile amri ambayo ilikwambia uondoke, kwamba akikaidi sasa unakuwa umevunja sheria ya contempt of court order.
Na akikaidi
Yani
kuna adhabu hapo.
ipo adhabu kwa wale ambao wana disobey ama hawatekelezi amri za mahakama. Adhabu ipo na kifungo chake ni cha mwaka, inageuka inakuwa ni kosa la jinai. Kushindwa kutii amri halali ya mahakama tayari inaingia kwenye penal code, kanuni ya adhabu, inakuwa inaadhibiwa kifungo chake. Ukipatikana na hatia hiyo ya kutokutii amri halali ya mahakama, kifungo chake ni cha mwaka mmoja.
Haya, nikushukuru sana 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 wakili.
Asante sana.